Karibu sana, hii ni MERU24 CHANNEL, karibu kwelikweli, na kama ilivyo kawaida yetu ni kuhakikisha kwamba tunakusogezea mambo mengi na mazuri zaidi ambayo unastahili. Kimsingi, kama bado haujasubscribe basi anza kufanya hivyo, subscribe hapo chini alafu bonyeza na ile alama ya kengele ili tuweze kwenda sawa. Chochote ambacho kinawekwa basi wewe unakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kukipokea. Leo niko na mwananchi bwana, lakini kabla ya yote nataka nikukumbushe tu kwamba ukifika Meroe utakutana na vitu vizuri zaidi ambavyo ni pamoja na mlango fulani hivi ambao ni mzuri sana, na huu ni mlango ambao unakurahisisha zile kazi za kuweka grill alafu mlango achana nazo. Sasa hivi kuna mlango ambao umebeba vyote hivyo, kwa maana una mbao lakini una grill kwa ndani. Hiyo ni rahisi sana kufanya kwa maana ulinzi wako umekaa vizuri. Nitakupa namba za simu ambazo unaweza ukawasiliana nao ambazo ni 0746520520. Unaweza ukawasiliana nao, lakini namba nyingine ni 0747676336. Unaweza ukapiga namba hizo wakati wowote, unaweza ukawapata hapo vizuri sana. Niko na mwananchi kabisa. Dada, unaitwa nani?
Jina naitwa Eva Ibrahimu, mkazi wa Sinza. Mimi ni mwananchi kindakindaki.
Mwananchi kabisa, shabiki na mwanachama pia.
Ndio, ndio.
Mambo yakoje huko wananchini?
Sasa hivi wananchi hatuna hofu wala hatuna jambo ambalo linaweza likaturudisha nyuma. Wananchi sasa hivi mambo ni moto na mambo ni mazuri.
Mambo ni mazuri eh?
Ndio,
Wananchi mko vizuri na umetia uzi wa mweusi. Uzi huu na umesainiwa na mashujaa mbalimbali ama malegend wa Yanga ambao wameitumikia vizuri sana. Ndio maana ukitazama kwa mbali utaona saini ya Sunday Manara, lakini na saini nyinginezo nyingi tu ziko hapo kwenye huu uzi, na sifa yake moja ni kwamba haujawahi kupoteza mchezo. Kumbukumbu iko vizuri eh? Ama mlishawahi kupigwa mkiwa na uzi?
ndio,
Mlifanya maajabu kule Tunisia, lakini mkafanya maajabu mengine kibao tu.
ndio.
Aha, sawa bana. Ni mchezaji gani ambaye unamkubali sana Yanga?
Mi pale Yanga mchezaji ambaye namkubali sana ni Fiston Kalala Mayele.
Kwa nini Mayele?
Ni kwa sababu ni mchezaji ambaye ananikosha sana na pia mwenendo wake jinsi anapotetema baada ya kushinda.
Wewe unapenda kutetema?
Napenda sana kutetema.
Eh.
Ndio.
Msimu huu namuona wapi Mayele? Anamaliza mwaka jana aliishia magoli 16, lakini mpaka sasa hivi ana magoli 15. Namuona wapi msimu huu?
Yaani msimu huu ninaamini Mayele atashinda magoli zaidi ya hayo 16.
Zaidi ya 16.
Ndio.
Sawa, Yanga sasa hivi mnaongoza ligi na mko vizuri bado, lakini wenzenu pia wanawasogelea, sio kwamba wamelala, wanafanya vizuri pia na wao. Na mechi ya mwisho ambayo lakini ilikuwa ni ya kimataifa walipiga mtu 7. Umeona, hii inaweza ikawa ni salamu kuelekea tarehe 16 ambapo mnaenda kukutana nao. Vipi mchezo huu kwa upande wako wewe unauonaje?
Sisi kwa upande wetu hatuna hofu kama wananchi, tunaamini tutashinda. Yaani kulingana na kikosi chetu kilivyokuwa bora, tunaamini tarehe 16 tutaua mtu.
Utashinda? Taua mtu.
Tutaua mtu na huo ndio ushindi wetu tunaotegemea. Ndio.
Saido Ntibazonkiza ni mchezaji ambaye nyinyi mlisema ni mzee, lakini kitendo cha kwenda Simba ameenda kudhihirisha kwamba yeye sio mzee, bado ni kijana, damu inachemka. Mechi yake ya kwanza akaweka hat-trick, ni rekodi hiyo. Saido, ni unakubaliana na wananchi wenzako ambao wanasema Saido Ntibazonkiza ni mzee?
Mimi nakubaliana nao kwamba Saido Ntibazonkiza ni mzee kweli, kwa sababu Saido ufungaji wake wa magoli umekuwa ni wa kubahatisha. Sio mfungaji ambaye naweza nikasema ni mfungaji bora. Kwa hiyo mimi naungana na wanayanga wenzangu kwamba Saido ni mzee.
Lakini Saido huyo huyo ambaye unasema wewe ni mzee amehusika kwenye magoli 19 peke yake, tofauti na mchezaji yoyote. Yaani hakuna mchezaji ambaye amemfikia. Chama peke yake na uwezo wake ule wa assist, lakini amehusika kwenye magoli 17. Mayele yeye amehusika kwenye magoli 19 pia. Hivi ni hivyo eh? Kwa vizuri. Sasa Saido na msemaje ni mzee bana au nyewe watu wa Yanga mtu akishaondoka kwenu kishazeeka?
Mimi naweza kusema hivyo kwa sababu kama aliweza kushinda magoli yake 16 ni kipindi alichokuwa bado na wananchi. Lakini kwa sasa hivi Saido hawezi akashinda magoli zaidi ya hayo. Hawezi.
Sawa, sasa hivi Yanga miongoni mwa wachezaji ambao wanakumbukwa ni pamoja na Faisal Salum. Toka ameondoka, watu wengi wamekuwa wakizungumza Faisal anahitajika sana pale Young Africans. Ni kweli kwamba mnamhitaji sana Faisal? Unaiona nafasi yake ama unaliona pengo lake kwamba huyu mwamba bado hapa anahitajika?
Kwa hilo naweza nikalizungumzia.
Unajua Faisal ni mchezaji mzuri na ni mchezaji bora na kila timu inamhitaji. Sawa, alikuwa na umuhimu wake na bado ataendelea kuwa na umuhimu wake kwenye Yanga. Hata kama kuna mtu ambaye tayari ana kivu, lakini hawezi akamzidi Faisal. Faisal ana umuhimu wake katika mchezo. Kwa hiyo tunaona kama bado ni wa muhimu na bado anahitaji kuwa Yanga.
Pengo la mtu alizibiki.
Alizibiki. Bado ana umuhimu wake Yanga.
Atapatikana tu mbadala.
Ndio.
Kwa hiyo akirudi leo Yanga fresh mnampokea.
Tunampokea na tunampenda.
Maana alivyoaga pale watu wakasema bwana nenda tu.
Hapana, mimi kwangu sijasema hivyo aende. Bado namhitaji na bado tunamhitaji. Sio mimi, bado Yanga tunamhitaji Faisal.
Mnamhitaji Faisal kabisa kabisa, yani kwa mikono yote miwili.
Ndio. Kabisa. Kabisa tu. Na akija tutampokea. Sisi wana Yanga hatuna nongo.
Hamna nongwa.
Kabisa.
Mbona wakiondoka, aliondoka Haruna mkachana jezi zake, hiyo si ndio nongwa yenyewe? Lakini baadaye akarudi.
Ilikuwa na tukampokea pia.
Morrison na yeye aliondoka, mkamtukana na nini na nini, lakini mwisho wa siku amerudi kwenu.
Na akarudi. Na tukampokea pia. Kwa hiyo sisi hatuna,
Kwa hata Faisal bado ana nafasi tena kubwa tu, mnaweza mkampokea.
bado ni wa kwetu na atakija tutampokea pia.
Lakini ukiangalia Yanga inavyocheza sasa hivi unaona kabisa kwamba hauoni pengo la Faisal, kwamba angekuwepo Faisal hapa pengine tungeshinda au tungeshinda kwa idadi kubwa ya magoli.
Kwa hilo siwezi kulizungumzia kwamba kuna pengo la Faisal, lakini viongozi wao ndo wanajua kwamba kuna pengo ama kuna pengo, lakini kwangu mimi nimeshasema kwamba Faisal bado kuna pengo lake.
Sawa, hebu tuitazame sasa Yanga kwa upande wa kimataifa. Sasa hivi mmefanikiwa kufuzu robo fainali kwa mara ya kwanza kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Najua hii ni hatua kubwa sana ambayo mnajivunia sasa hivi. Pengine ni wewe binafsi unaona nani ana mchango mkubwa kwenye hatua hii ambayo umeifikia kama klabu ya Yanga? Kuna viongozi wanapambana na vitu kama hivyo. Wewe unahisi mchango mkubwa unatoka wapi mpaka Yanga inafikia kwenye hatua hii?
Kwa hilo naweza nikalizungumzia, mchango mkubwa unatoka kwa viongozi wote wa Yanga na wanajitahidi kuhakikisha kuwa Yanga inafika mahali sahihi na sehemu ambapo tunahitaji kufika. Na pia pongezi ziende kwa wachezaji wote, wanacheza kwa bidii na kwa kujituma. Sina zaidi ya hilo.
Mmeshinda mechi zote nyumbani, lakini mnaenda kumalizana na TP Mazembe kule, vipi? Mtatoboa?
Kwa hilo mimi sina shaka kabisa na nawapa salamu TP Mazembe wajipange. Sisi tunakuja kuchukua alama tatu tu ndio tunazozitaka.
Ile ni kama dabi. Unaambiwa wachezaji wengi wa Yanga wamewahi kupita AS Vita ambao ni miongoni mwa timu ambazo zina ni kama Simba na Yanga kwa Tanzania. AS Vita na TP Mazembe. Wachezaji wengi ukitazama kina Fisto, kina Juma, kina Lomalisa, kina Alieni wote wamepita AS Vita, kina Moloko, kina Kisinda kama 7 au 8 hivi. Na wote wanaenda kucheza na TP Mazembe. Kwa hiyo ni kama dabi fulani hivi. Nakwambia kama mmefunga kwenu, kwetu huko hamtoboi.
Ni kweli unalolizungumzia, lakini hatuwezi kuweka asilimia kwamba tukadirie kwa sababu wamepita kule ndio mambo yatakuwa yako vile vile. Ila sisi tutaenda na msimamo wetu wa kwanza, tunaenda kuchukua alama tatu. Haijalishi wamepita au hawajapita. Kikubwa sisi tunajipanga kwa ajili ya kwenda kuchukua alama tatu na tunaamini tunarudi nazo inshallah, Mwenyezi Mungu atujalie.
Sawa, na unatamani timu gani kutana naye kwenye robo finali? Baada ya kufuzu robo finali, timu gani ambayo unatamani kutana nayo? Kule kuna kina Pyramids, kuna kina Future, kuna kina ASEC Mimosas na kuna timu nyingine kibao. Kuna Marumo Gallants nao wako vizuri siku hizi na timu kama hizo. Au yaje, au yeyote aje.
Mimi naona yoyote tu ninamhitaji.
Na hakika akija Pyramid hapa mtachomoa.
Tunachomoa.
Alikuja akawapiga mbili mjue. Nikula mbili pale Mwanza.
Hapana, tunachomoa.
Kaenda kwake mkatandikwa tena vizuri.
Nakwambia hivi, sasa hivi Yanga ya sasa hivi usizungumzie mambo yaliyopita. Yanga ya sasa hivi tunazungumzia mambo ambayo yanaonekana na mambo ambayo tunayafanya. Ninaamini hakuna timu ambayo inaweza ikatusumbua.
Hamna timu ambayo itawasumbua. Kuona Simba juma ngapi ile itakuwa ni Jumapili nadhani ya tarehe 16. Na penyewe mnaenda kufanya kitu, maana mnyama sasa hivi amejipanga kweli kweli. Mara ya mwisho nadhani ilikuwa ni 2000 kama na 10 na hivi na 9 kama sio na 20 kupoteza mchezo dhidi ya Simba. Goli ile nakumbuka alikuwa ni Kagere akafunga. Goli lilizua sintofahamu kidogo, lakini ndio hivyo. Ilikuwa ni goli la ushindi ambalo golikipa wenu alikuwa nadhani ni Ramadhani Kabwili kama sikosei. Enzi hizo kama timu Ramadhani Kabwili ndo alikuwa golikipa namba 1 wa timu.
Alikuwepo pia na Kindoki, lakini toka enzi hizo Simba hajawahi kupata tena ushindi dhidi ya nyie wananchi kwenye michezo ya ligi kuu. Simba wamejipanga vizuri sana na wanaamini watapata matokeo. Na uhakika kwamba nyie mnaenda kufanya kitu.
Kwangu mimi sina hofu, na pia namwambia mtani aje, na namsubiri sana aje tumalizane. Na raundi hii kama yeye akiroga nasi tunaroga.
Naroga.
Yaani sasa hivi wote tunajipanga na tunachokitaka ni alama tatu.
Alama tatu.
Sina hofu na Simba wala sijawahi kuihofia Simba. Tuna Yanga tunasema tunaweza, daima mbele nyuma mwiko.
Daima mbele nyuma mwiko. Nyama yuko vizuri sasa hivi, usichukulie poa. Watu wanapigwa 5-5, 6-6, 4-4. Nyie mtachomoka kweli? Maana wanasema miongoni mwa timu ambayo wanaongoza kuifunga magoli mengi ni pamoja na Yanga. Goli 5, goli 6 mwaka 90 na ngapi sijui. Wanawapiga sana magoli mengi. Wanasema na msimu huu lazima watawanyoosha. Watawaonyesha kazi. Sema wao sasa hivi wana Saido, wana nani yule Baleke. Nyie mna nani ambaye anaenda kuwamaliza Simba?
Kwangu mimi nahisi wanamjua kiboko yao. Hamna kiboko yao tofauti na Fiston Kalala Mayele.
Lakini Mayele hajawahi kuwafunga kwenye ligi. Amewafunga tu kwenye michezo ile ya ngao ya jamii. Kwenye ligi hajawahi.
Sasa hivi atawahi. Sasa hivi atawahi.
Tafunga. Na ni timu pekee ambayo hajaifunga pia, maana walikuwepo na EF na KMC. Nadhani ni KMC na Simba ndio hajawahi kuzifunga.
Nakwambia hivi, wana Yanga sasa hivi haijalishi nani ataweza kufunga na nani hawezi kufunga. Tunachokitaka ni ushindi. Aje Simba aje nani tunamkaribisha. Ni kipigo kwa kwenda mbele.
Pigo tu. Hakuna namna.
Hakuna.
Sawa, Yanga imeingia kwenye uongozi ambao ni wa mfumo mpya, kwa maana kutokana na hii transformation ambayo inaendelea kufanyika hapa. Tunaona Yanga sasa hivi mpo kwenye uongozi mpya kabisa, kwa maana timu inaongozwa na Rais Engineer Hersi ambaye kwa muda mfupi tu tumeona mafanikio yake ni makubwa sana. Tumeona pia vijana wengi wanafanya kazi, akina Ally Kamwe, akina Privadinho, akina Alwatan. Pengine kwa huu uongozi unajivunia kipi zaidi kutokana na huu uongozi na mfumo mzima ambao sasa hivi Yanga mnaenda nao?
Kwa kweli kwa hilo naweza nikazungumzia kwa uongozi tulionao sasa hivi ni bora, ni bora, na nampongeza sana injinia popote alipo na salamu zangu zimfikie. Wana Yanga tunampenda na tutampenda sana na anaendelea kutupa vitu vizuri vinavyotufurahisha wana Yanga wote. Kwa hiyo pongezi ziende kwake. Naamini kutumia uongozi wa injinia tutafika mbali sana.
Ikatokea leo ndo ukakutana na Mayele, utamwambia nini?
Nikitokea nikakutana na Mayele, salamu zangu nitamwambia kuwa ninampenda sana na ajue wananchi tunampenda.
Nampenda sana Mayele na wananchi nampenda.
Tunampenda sana.
Sawa, mtazamaji wa MERU24 CHANNEL, bado tunaendelea, tuko na dada ni mwananchi kabisa huyu, lakini nguvu kubwa, kama bado haujasubscribe basi fanye hivyo pale chini, bonyeza sehemu iliyoandikwa subscribe, lakini pia bonyeza na alama ya kengele ili vitu vizuri na vipya utaendelea kuvipokea vizuri. Kuna mambo mengi zaidi, lakini program hii itaendelea mara kwa mara. Tutakuwa na mashabiki mbalimbali, mashabiki wa Simba pia tutakuwepo nao hapa tutazungumza mengi sana. Wako wengi tu, Azam FC, KMC, EF na wengine wengi tutakuwepo nao hapa, tutazungumza mengi kuhusiana na timu zao, tambo za hapa na pale, lakini nguvu kubwa sana ambayo tunapewa ni kutokea Meroe, ambao hawa ni wakali wa milango mipya ambayo ni ya kitofauti na ulinzi wa namna ya kipekee sana, grill kwa ndani, lakini ni mlango ambao njoo hapa ni maeneo ya Josam House. Ukifika tu pale ni floor ya kwanza, hata kama ukimuuliza mtu atakwambia ingia hapo, ndo kuna milango kwenye ile njia ambayo inaelekea Mikocheni, kwa maana ya Coca-Cola Road. Sawa, Eva, tunamalizia. Yanga sasa hivi mpo kwenye nafasi nzuri, kwenye wakati mzuri, lakini tuna timu ya taifa sasa hivi inafanya vizuri sana. Pengine wewe unaionaje timu ya taifa? Ina takriban michezo miwili tu, ikishinda inaweza ikaendelea kwenye AFCON 2023. Mafanikio ya timu ya taifa unayaona pengine yanafanana na mafanikio ya Simba na Yanga kuingia robo finali kwenye michuano ya CAF?
Kusema ukweli kwa hilo sasa hivi timu ya taifa inafanya vizuri na tunaiombea Watanzania wote kila la heri timu ya taifa popote na katika mchezo wake ambao utafanyika Tarehe 28 naiombea timu ya taifa ikaweze kufanya vizuri ili iweze kuiwakilisha taifa letu. Kwa sasa hivi sina hofu na timu ya taifa kwa sababu ni wachezaji wetu ndio wale wale ambao wanacheza kwenye vilabu vyetu. Kwa hiyo ninaamini watafanya kwa juhudi kwa ajili ya kuiwakilisha taifa letu
Kwa hiyo kwenye taifa ni jambo la kinchi.
la kinchi.
Kule mko vizuri. Hakuna namna. Kina Samata wapo.
Kule hamna za Simba na Yanga, kule tunatetea taifa letu.
Mtetea taifa ifanye vizuri.
Ndio.
Uganda wale ni wenzetu, tushawafunga na tunaweza tukawafunga tena.
Tena.
Mambo ni mazuri sana. Kwa kumalizia pengine sasa uwanjani najua wewe ni mwenyeji sana. Mara nyingi unakaaga upande gani? Maana kuna
Upande kama ikiwa mechi za kawaida ambayo sio Simba na Yanga, napenda kukaa kwenye upande wa Simba karibia na kwenye goli.
Karibia na goli pale. Pale unaona vizuri kabisa.
Pale huwa naona vizuri sana
Unaangalia magoli yanavyofungwa.
yanavyofungwa na jinsi yanavyo.
Ikiwa ni mechi ya Simba na Yanga inabidi ukae kwako.
Napenda kulia kwangu.
Unakaa kwenye eneo lako.
Nakaa kwenye eneo langu na pia nakaa kwenye goli pia.
Kwenye goli.
Ndio.
Pale goli hili la. Kwa hiyo au ndo nyi wa ngoma ngoma ngi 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 ngi.
Ndio maeneo. Kusema ukweli mimi huwa siingilii kwenye ngoma kwa sababu ukiwa kwenye ngoma zinakuchanganya usiweze kuangalia nini kinafanyika uwanjani, unakuwa sana busy na ngoma.
Au ni jeshi lako. Kwa hiyo wewe unaendaga kuangalia ama unaendaga kushangilia?
Mimi naenda kuangalia kwa makini na kushangilia pia.
Kuangalia na kushangilia.
Kuna
Hivi vitu viwili ukivichanganya lazima kuna kimoja utafanya. Ukiamua kushangilia maana yake hauangalii mpira.
au angalia mpira,
Lakini ukiamua kutazama mpira maana yake unaacha kushangilia. Ndio maana unasikia vitu hivyo hivyo.
kushangilia.
Umeona? Pigwa, ndio maana kuna matukio kama vile kikoi, pigwe chenga, tobo, ndo uwanja mzima.
Na ukishaingia kwenye tukio la kushangilia, inaweza ikafungwa goli baadaye ukamuuliza mwenzio uwanjani, nani kafunga?
Ilikuwaje?
Na wakati uko uwanjani, kulingana na kwamba wewe ulikuwa uko yani ulikuwa uko makini kwenye kushangilia, sio kuangalia.
Si ndio hivyo? Si ndio hivyo, kuna mashabiki wa timu kwa mfano labda Raja Casablanca, mashabiki wa Al Hilal, kuna mashabiki wa timu nyingine za huko kwa wenzetu, kwa mfano ukiwatazama kama Dortmund, mashabiki wa Liverpool, ni kwamba muda wote yani wako tu mmefungwa, fungwa, wao wanashangilia. Lakini mashabiki kama wa Yanga, nadhani hii ni kama Tanzania tu kiujumla, mashabiki kwa kiasi kikubwa sana, mkifungwa tu kuna nyamaza kule, yani kila mmoja yuko na huzuni. Sasa ile si wachezaji mnawanyima ile hamasa ya kuendelea kupambana.
Kwa hilo sasa hivi haipo. Kama kwa upande wa Yanga alipo. Sasa hivi Yanga imejikuta kuna vile vikosi ni mfano naliongelea tawi la Tandale. Tawi la Tandale ni tawi ambalo ufunge msifunge, wao wako busy sana na kushangilia. Kwa hiyo sasa hivi hivyo vitu vimeenda vinapotea vya kwamba timu ikifungwa mpoe uwanjani.
Nashangilia tu.
Sasa hivi kuna watu timu ikifungwa wanabidi wawaamshe ili wachezaji wapate hamasa ya kucheza zaidi.
Sawa bana. Tunamalizia pengine jambo gani kubwa zaidi ambalo ukifanikiwa siku moja ukafika pale Yanga kwa viongozi ukapata yani nafasi kabisa ile priority bana, hapa ndo Yanga, hem sema unavyotaka, utasemaje?
Kwa mfano nikifanikiwa kuingia pale Yanga, jambo ambalo nalitaka, mimi napenda kuwa mchezaji wa mpira, ndio.
Wewe sasa, kwa wewe unapenda kuwa mchezaji na ulishawahi kucheza
Ndio. Nilicheza kipindi cha shule.
shuleni? Wewe ulikuwa unaupiga kabisa nde wa kiume, wa kike, lakini si ule wa miguu.
Ndio. Wa kike. Wa miguu ndio.
Wewe unapiga shuti linaenda hivyo.
Ndio linaenda hata nyumbani.
Unacheza namba ngapi?
Mimi napenda namba 6 ya Fei.
Namba 6. Yaani kuvaa ama uwanjani kucheza?
Yaani hata uwanjani.
Unacheza namba 6. Kwa hiyo pale kiungo uko vizuri, unaishika timu, unachezesha, unakaba, unatibua mipango, kata umeme fresh, maisha yanaenda.
Ndio.
Wewe huyo. Yanga Princess wewe unawafuatilia?
Mimi sana. Na nawafuatilia na nawapenda sana.
Unawafuatilia sana. Unawapenda mno. Unaendaga uwanjani kuwatazama?
Na napenda kazi yao. Naenda hata ya juzi ambayo tumeenda tukatoka draw na Simba nilikuwepo uwanjani pia.
Ulikuwepo.
Ndio.
Mchezaji gani Simba Queens unamkubali?
Kwa sababu nilikuwa namkubali Maya.
Maya. Maya au Aisha. Ni nani Maya?
Maya.
Sasa hivi
Sasa hivi hakuna.
hamna. Kwa wale wote akina Ugu Success, akina nani, akina Amina Bilal, wote hawakubali.
Nawakubali kama wachezaji lakini sifuatilii sana.
Sawa bana.
Mimi nikushukuru sana. Endelea kufuatilia MERU24 CHANNEL, tuko vizuri sana, vitu vingi na vikubwa utaendelea kuvipokea hapa. Subscribe kama bado, bonyeza alama ya kengele, comment, like, halafu share na ndugu zako nao wawe sehemu ya ushindi. Kwa uzuri sana, nguvu kubwa na mambo mazuri sasa hivi nikwambie tu ni kuhusiana na ule mlango wa kipekee sana ambao huu umecombine kila kitu. Una mbao lakini una grill kwa ndani. Kwa hiyo huu ni mlango wa kisasa zaidi, pendezesha nyumba yako, ifanye iwe ya kisasa pia na mambo yote bwana. Kama unahitaji mlango huu ambao ni wa kipekee na furniture nyingine nyingi tu kutoka kwa hawa wakali Meroe, utafika maeneo ya Josam House ni Mwenge, barabara ya Coca-Cola kama unaelekea Mikocheni, hapo ndipo ambapo utakutana nao. Lakini unaweza kuwasiliana nao kupitia namba za simu ambazo ni 0746 52 05 20, na hiyo ndio namba ambayo unaweza kuwasiliana nao. Lakini namba nyingine ni 0747 67 63 36. Hiyo ni namba ya ushindi sana. Shukrani sana. Mimi naitwa Anthony Tobias Tony Mazoea, nyuma ya kamera Omari Kamonalelo, Chief Director ni Senior Elisalia Pallangyo. Shukrani, endelea kutazama MERU24 CHANNEL.